Tea factories in Murang'a County have elected new directors 1 week after President Uhuru Kenyatta signed an executive order meant to assert reforms in the tea sector. In a highly guarded exercise, farmers from Njunu, Makomboki, Nduti, Kanyenyaini, Githambo and Ikumbi factories congregated in their areas to oust the current directors and elect new ones. Four other factories within the county are scheduled to conduct their elections on the 31st of March.
Yamefanyika hapo, tumefurahia kwa sababu tumekuwa tukinyanyaswa sana na wao director tulikuwa tumewachagua mbeleni. Kwa hivyo tumefurahi na tunakubali Mungu atatusaidia tupate kitu kwa mfuko, kwa sababu tunafanyaga kazi bila faida.
Tumekuwa tukitarajia, tumekuwa na shida ya hii madirector. Hata hapa tumechaguana, hatuna ukweli kabisa, kwa sababu wakifika huko Jono sijui ni nini wanakulaga. Wakati nilikuwa area councillor, tulipigana na factory, nilipigana hiyo factory, nikapigana naye mpaka wakaturudishia shilingi 2. Sasa kuacha madirector walioko sasa, wao ndio wametusumbua zaidi. Sasa hawa tunatarajia tuone kama watageuza hata angalau kidogo.
On Monday, they will go to the factories and take over as directors. They will be facilitated, as government has said, to ensure that the will of the farmer is the one that takes the day, carries the day. Anyone who feels that they are aggrieved, it's a democratic space. The judiciary is there. They can always go to court.
Monday ikifika, Jumatatu ikifika, sisi wote tunaenda kule kwa factory, tumwambie manager sasa hawa ndio wana bodi mpya, na sasa atupatie chochote kinahusu Juno, tuseme kama ni seal ama ni kazi nyingine yote ama ni stock or whatever, everything, kila kitu ambayo kinahusu Juno. Sasa hawa wana directors wapya ndio wanasimamia.
Pupils, teachers.